Ile biashara mpaka huyu atoke dukani, kwa sababu tukilipua tutamlipua na yeye. Sasa huyu akishatoka pale dukani ndio tunaachilia kipande cha moto. Anaitwa nani?
Jacob au Angeti, jina jepesi Jacob.
Anaitwa nani? Yes? Simama. Hapa kwenye duka nataka kupambana kumtoa. Alafu alipelekwa mida hii ya jioni na anatoka leo mida hii ya jioni. Anatoka hii ya jioni. Anaitwa nani?
Jacob.
Jacob. Jacob! Nani?
Jacob au Ange
Jacob! Wewe unaitwa nani?
Mtafya.
Jacob Mtasia. Jacob! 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 Aya, pepo la kuchanganyikiwa ninamtoa dukani. Jacob! Jina la Yesu. Aya, toka nje. Ninakuita. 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 Hii iko moja. Yes. Jina la Yesu. Ufahamu wake umerudi. Hii ndio raha ya kuja kwa nabii. Sema amen. Sema amen. Sasa hapa ndipo tunapokwenda kuamuru moto kwenye lile duka likawake. Sasa tunaliwasha kwa damu ya Yesu. Tunaliwasha moto kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Tunalichoma moto kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti tunalichoma moto popote alipokuwa anaishi kijana, kwa damu ya Yesu wa Nazareti. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Sasa sikiliza. Inawezekana huyu baba siku zote amekuwa akiambiwa epukaneni manabii wa uongo. Brother simama. Dada, kwa nini unalia sana?
Nilikuwa naumia sana kwa ajili ya kaka.
Anasikia.
Labda niseme kidogo kwamba hata tuseme sisi na mwenzangu, mimi na mwenzangu tulimkosea na Mungu kwa ajili yake, maana tulitamka, tulifika sehemu ya kumzila kwamba hatukumzaa huyu mtoto.
Ndiyo. Ya mtoto.
Mungu, kiwezekana bora muondoe, mbona ananiaibisha kwenye familia yangu?
Ndiyo.
Asante Mungu kwa kuwa neno lake ni jipya kila itwapo leo.
Ndiyo.
Ninapokwenda kanisani kila itwapo leo inahubiriwa neno lako, kurudisha nafasi ya kuomba kwa ajili ya hao.
Ndiyo.
Niliporudi tena kumkiri kuomba msamaha kwa Mungu kwa yale niliyokuwa natamka, nikachukua mzigo binafsi kama baba wa familia kuyatengua yale.
Kuanza kuyatengua. Ndiyo.
Nilipoendelea kuyatengua hata kumtafuta sikuwa na nia, nikasema Mungu utamkuta kule aliko, na kweli ametoka kule miaka miwili, yuko Tunduma, niko Tunduma, akanyagi nyumbani. Akikutana naye anakuwa kama kichaa. Nachoongea kwamba alikuwa anataka kuwa kichaa ni kweli kabisa, kwa sababu nguo alikuwa hana. Yaani kila mtu, watu wa gereji mnawafahamu wanaoshinda kwenye magari, yaani ndio nguo zake, iwe ni usiku iwe ni mchana, hakuna nguo unayoweza kumuona kwamba leo amevaa amependeza. Ndevu utafikiri Osama. Walikuwa wanamkimbia ndugu zake kwamba sasa hivi huyu mtu sio wa kawaida, ni jambazi. Lakini asante Mungu kwa kuwa yeye Ana roho ya uvumilivu, hakati tamaa kama sisi wanadamu tunapokata tamaa. Mpaka leo imetokea namna hii, nashindwa nimshukuru Mungu.
Ndio. Amen. Amen. Na labda si nisemeje? Hebu mpe maiki dada. Unaona ulikuwa unalia. Kwa nini umelia sana?
Nilikuwa najisikia vibaya.
Weka maiki.
Nilikuwa najisikia vibaya ninapotembea. Kwa mfano kama mimi nilikuwa natembea, siku moja nimetoka msibani, nikafika sehemu kuna watu nikawakuta watu wakawa wanakimbia, wanakimbia, wanasema Raheli anaongea na vichaa. Nikasema sio vichaa, ni rafiki zake kakaangu. Sehemu nyingine walikuwa wakimwona kakaangu waniambia unasemeshana na vichaa. Sikukata tamaa, nilikuwa nafunga naenda milimani, lakini kumbe siku yake ilikuwa bado.
Na milimani umeenda.
Ndio.
Unaitwa Raheli.
Ndio.
Na milimani umeenda.
Ndio.
Sasa milimani usingeenda, ungekuja hapa.
Ndio maana tumekuja.
Anasema na milimani wameenda sana.
I have done a lot in the mountains.
Sasa mimi nataka nikwambie hivi, aliyesubutu kuilani ardhi yako, tunaibeba ile ardhi aliyoitamkia laana kama ilivyo, tunaienda kuiweka kwenye mji wake yeye.
Now, let me tell you this. Whoever we are going to put it in her.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Brother, fungua maji haya. Unaitwa nani?
Open this one.
Angetile.
Angetile. Fungua maji haya.
Ndoto za ajabu ndio ilikuwa nafululiza kwangu.
Kama ni ndoto gani?
Yaani kuna muda mwingine unakuta nafanya kazi usiku, sielewi nafanya kazi gani, asubuhi nikiamka nimechoka. Kazi nyingi tu ambazo nilikuwa nafanya usiku. Kazi nyingi ambazo nilikuwa nafanya usiku, yaani kazi hazieleweki. Nyingine nakuta na niko nachimba makaburi, kama makaburi nakuta vitu vimeoza ndani kama panya, nyoka. Naamka asubuhi nimechoka.
Siku zote.
Siku zote. Yaani huu mwaka ni siku zote.
Na nini kimekutokea baada ya maombi hapa?
Sielewi kilichotokea, nikuta tu niko chini, baadaye nasikia mtu ananiita. Nakuja kuinuka watu wamenizunguka.
Ukasikia mtu anakuita.
Ndio.
Aha. Na vipi mwili wako sasa umechoka? Hebu angalia mwili wako. Ni
Saizi sijachoka, niko vizuri.
uko fiti kabisa.
Niko safi kabisa.
Unamwambia baba?
Baba aendelee kuniombea mwanae nirudi nyumbani tu basi.